Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 7 ya mwezi Septemba mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu utachezwa majira saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu basi, mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club ndio vinara wakiwa wamecheza michezo miwili. Simba wameshinda michezo yote. Simba amefunga mabao 5 na yeye hajaruhusu goli hata moja. Simba ana alama 6 zinazomfanya kukaa kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa mahasimu ama timu ambayo inakwenda kucheza na Simba, KMC, wao wamecheza michezo miwili, wamefungwa mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. KMC yeye amefunga magoli 2 na yeye kuruhusu mabao 3, kwa hiyo anadaiwa goli moja, na KMC ana alama 1 inayomfanya kukamata nafasi ya 12 katika timu 16 za ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya KMC, hebu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako mchezo huu utamalizika kwa timu ipi kushinda na magoli mangapi? Na nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako mchezo huu unaofuatilia ukiwa maeneo gani? Tunakujuza tu head to head, yani Simba na KMC wamekutana mara 8, na katika mara 8 hizo ambazo Simba na KMC wamekutana, Simba ameshinda mechi zote 8, yani KMC hajawahi kumfunga Simba katika ligi kuu katika misimu minne ambayo walicheza mechi 8. Kwa hiyo kwa upande mwingine KMC ni mteja wa Simba Sports Club, na michezo miwili ya mwisho katika ligi kuu ya mwaka 2021 2022 timu hizi zilikutana mara mbili katika uwanja wa CCM Kirumba. Simba akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, na walipokuja kukutana katika dimba la Mkapa Simba akashinda bao 3-1. Kwa hiyo tunaona ndani ya michezo miwili ya mwisho Simba amefunga magoli 7 na KMC yeye amefunga mabao 2 mbele ya Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya KMC, kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Zoran Maki ameweza kutangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya KMC. Tukienda kuanzia, kocha huyu anatumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kama kawaida, basi golini atakwenda kuanza golikipa namba 1 Aishi Manula. Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo atakwenda kusimama langoni. Na mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda, na fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, ndiye team captain katika kikosi hiki cha Simba. Mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara, huku namba 5 atakwenda kuanza mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wa viungo wa juu basi namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wale washambuliaji watatu, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda, huku nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, na namba 10 atakwenda kusimama mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambapo mchezaji huyu tunaona amekuwa na kiwango bora sana cha kufunga na kutengeneza. Katika michezo miwili ya Simba ligi kuu ameweza kuhusika katika mabao mengi ambayo Simba ameweza kufunga. Lakini mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba mbele ya KMC. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.